وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Na leo tukiendelea tena, tukirudi tena mtazamaji, katika kipindi chetu cha Burda ya Al-Imamu Al-Busiri, tukisikiza mawili machache katika amba kwamba ametueleza Al-Imamu Al-Busiri katika kasida yake hii ya kumsifu Al-Habibu Al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tuko katika mlango wa Maulidun Nabii, mlango wa mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imamu Al-Busiri alivyokuwa amebainisha utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na upole wa Mtume, yani ule utukufu alioutangaza Al-Imamu Al-Busiri katika abiyati ambazo kwamba tumepita zote, ulifanya mwenye kusikia maneno haya aunde suali aseme huu ni utukufu wa huyu kiumbe. Sasa twajiuliza, fakaifa kana mabda'u au fakaifa kana ibtida'u, ikiwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utukufu hivi, huyu mtume alikuja vipi? Swali hili yeye mwenyewe alijibu akifungua na beiti yake ya 59 akisema, abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami yawmun tafarrasa fihi alfursu annahum qad undhiru bihululi albu'si wanniqami wa bata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un kashamli ashabi Kisra ghayra multaimi wannaru khamidatu alanfasi min asafin alayhi wannahru sahi alaini min sadami. Akisema abana mauliduhu, yalidhihirisha mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yalidhihirisha nini? An tibi unsurihi, uzuri wa asli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abana yubinu ibanatan, abana bimaana adhhara, maana sema kashafa au adhhara mauliduhu sallallahu alaihi wasallam, mazazi ya Mtume yalidhihirisha na yaliyeka wazi an tibi unsurihi, yani uzuri wa asli ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ya tiba mubtada'in minhu, e uzuri wa mwanzo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mukhtatami, na mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo abana mauliduhu ilidhihirisha mazazi yake, na kama tunavyofahamu almaulid bikasri lami ni ismu zaman, yani zama za kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ule wakati uliozaliwa Mtume, ule wakati ambao kwamba fanfalaqat baydatu at-taswiri fi al-alami al-mutlaq al-kabiri an jamalin mashhudin bil-ayn hawil liwasfi al-kamali al-mutlaq wal-husni at-tammi waz-zain, zama ambazo kwamba fanfalaqat baydatu at-taswir, lile yai la kutiwa sura Mtume sallallahu alaihi wasallam likapasuka, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam apate kuja duniani, wakati ule ambao kwamba ulikuja, ambao kwamba Al-Imam Al-Habshi aueleza kama fanfalaqat baydatu at-taswir an alami al-mutlaq al-kabir an jamalin mashhudin bil-ain. Wakati ule Nana Amina alivyojifungua ilikuwa ni wakati wa ulimwengu kushuhudia kiumbe kizuri, an jamalin mashhudin bil-ain hawil liwasfi al-kamal, yani uzuri ambao kwamba umekusanya ukamilifu wote, sifa za ukamilifu, walhusni tami, uzuri uliotumia, wazain, na pambo, ilikuwa ni pambo kwa ulimwengu. Nana Amina wakati alipojifungua Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad wada'athu wahajan munira kama talidu samawatu shihaba wa astat lilbariyati bintu wahbin yadan baydaa Tawaqat riqaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Amina laqad wada'athu wahajan munira, alimzaa hali ya kuwa ni mwenye kutoa mwangaza, munira ni mwenye kusambaza mwangaza, kama talidu samawatu shihaba, utakana kwamba ni zile mbingu zinavyozaa vile vimondo, ile zile miangaza ambayo kwamba ona inaopita juu ya mbingu inavyotoka, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwake, kutoka maana kwa matumbo ya Mama Amina. Mama Amina alitupatia Mtume, alituzalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakati huu Mtume ambao kwamba alidhihiri, Al-Imam Al-Busiri asema abana mauliduhu, ule zama za kuzaliwa Mtume zilibainisha, ziliweka wazi, zilituwekea wazi na kutuelezea antibi unsurihi, na uzuri wa asili yake Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ya tiba mubtada'in minhu wa mukhtatami, e uzuri, ya tiba mubtada'in, ewe uzuri wa mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mukhtatami, na uzuri wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo wa Mtume ulikuwa ni mzuri na mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ulikuwa ni mzuri. Yaumun, hiyo ni siku ambayo kwamba innahu yaumun tafarrasa, walijua kwa undani alfursu wa fursi, annahumu, kwa kuwa wao kad undhiru, hakika wameonywa, wamepewa onywa, bihululi lbusi, kwa kushukiwa na shida, wanikami, na mateso, mujarrad wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani maana yake yaumun, innahu yaumun, siku ya kuzaliwa Mtume ni siku ambayo kwamba tafarrasa, atafarrusu ni kujua kitu kwa undani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Ittaqu firasata almu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. Firasa ni kujua kitu kwa undani, ni kuangalia kitu kwa makini. Sasa yaumun, siku aliozaliwa Mtume, zama alizozaliwa Mtume, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka tu matumboni kuja, ni yaumun tafarrasa, walijua kiundani alfursu, mafursi. Alfursu ni ismu jami'in li ahli Faris, ni watu wa Faris, na twafahamu ni jina la watoto ambao kwamba wamezalikana na Paris bin Nasur bin Sam bin Nuh, Wafursi wote hawa. Sasa Wafursi siku ile aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni siku ambao kwamba walijua, kwa sababu wao walikuwa wana dini zao. Pana majusi, pana watu ambao kwamba wakiabudu moto, pana watu ambao kwamba wakiabudu maji, pana watu ambao kwamba wakiabudu jua. Sasa wote hawa tafarasa fihi alfursu, siku ya kuzaliwa Mtume ni siku ambayo kwamba walijua kiundani mafursi, annahumu, kuwa wao kad undhiru, hakika wamepewa onyo, bihululi lbusi, kwa kushukiwa albusi na shida, waniqami, na kushukiwa na matenge na shida na adhabu. Ndo Al-Imam Al-Busiri katika moja katika kasida zake Alhamzia akasema maulidun maulidun kana minhu fi tali'i al-kufri wabalun alayhim wa waba'u. Maulidun kana, mazazi ya Mtume, mazazi ambayo kwamba yalikuwa fi tali'i al-kufri, katika bahati tali', pana tali' na gharib katika ilmu za falak ambazo kwamba zajulikana, lakini tali' al-kufri, ile kutoka Mtume katika tali' al-kufri ilikuwa ni wabalun alaihim wa wabau, siku ya kuzaliwa Mtume. Kwa hivyo zile dini zote tayari zilipata mshtuko ya kuwa kuna kiumbe ambacho kwamba kimezaliwa si cha kawaida. Yaumun tafarrasa, siku ya kuzaliwa Mtume ni siku ambayo kwamba walijua kiundani alfursu mafursi, annahumu, kwa wao, kad undhiru, wamepewa onyo, bihululi lbusi, kwa kushukiwa na shida, waniqami, na ukuba na mateso, kuwa dini yao kwisha. Na anniqami ni jamu ya nikmatun, mateso. Wabata iwanu Kisra, na bata katika ubeiti huu waja kwa maana mbili. Bata alawal alfi'lu fi llaili, Yuqalu bata fi llail, yani maanake ni wewe ni kuingiliwa na usiku na kufanya kitu usiku. Wabata pia yaja bimaana sara, ikawa sawasawa ikiwa ni usiku au ni mchana. Na hapa maana yote mbili waweza kuya tafsiri. Wabata maana yake ukaingiliwa na usiku ule ukumbi wa Kisra pale alfajiri ile ya kuzaliwa Mtume, au wabata ukawa ule ukumbi wa Kisra, wabata iwanu Kisra, ukawa ukumbi wa Kisra, wa huwa munsadiun, ukaingiliwa na usiku, wa huwa na filhali wa ukumbi wa Kisra munsadiun, ni wenye kupasuka na kufarakika na kuvundika mbange mbange, ule ukumbi wao ukachafuka na ukavundika ukaharibika baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabata iwanu Kisra. Kisra ni jina la mfalme ambao kwamba ni Akasira jamuu yake, kama ambavyo kwamba Kaisar ni pia jina la mfalme wa Rum. Kwa hivyo wabata iwanu Kisra, ukawa ukumbi wa Kisra, na Kisra ni mfalme wa Ajami, na Kaisar ni mfalme wa Warumi, na Najashi ni mfalme wa Habasha, na Khaqani ni mfalme wa Turki, na Firauni ni mfalme wa Misri, na Tubba ni mfalme wa Yaman. Ni majina istilahi za kifalme. Sasa wabata iwanu Kisra, ukawa ule ukumbi wa Kisra au ukasiri ukaingiliwa na usiku alfajiri ile aliyozaliwa Mtume, wa huwa munsadiun, na fil hali huwa ukumbi munsadiun, ni wenye kuvundika, ni wenye kufarakika. Kashamli ashabi Kisra, kana kwamba ule mkusanyiko wa watu wa ule Kisra, ghairu multaimi, ni usokuwa wenye kuungana. Ulikuwa umeungana Kisra, ulikuwa wana nufudh, Kisra ulikuwa wamejikusanya, lakini mujarrad wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wafursi walipojua kuwa sasa hii ni adhabu, sasa kumekuja mwenye dini, dini ya ukweli, hizi dini za kuongo lazima zivundike zote, akawa ni adhabu na ni shida. Basi na yeye Kisra huku walipokuwa wamekusanyana na wameungana vizuri, kashamli ashabi Kisra, kana kwamba mkusanyiko, yani mkusanyiko ule wa watu wa Kisra, ghaira multaimi, usiokuwa ni wenye kushikana. Ulikuwa umeshikana lakini ukafarakika, ithra wiladati nabii sallallahu alaihi wasallam, kufuatia kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanaru, na moto ambao kwamba ulikuwa wa majusi, walikuwa wakiuabudu moto huo. Wanazuoni wasema walikuwa wamewasha moto wakiutotea na makuni yale na nini, ule moto kawa hauzimi, wakawa waabudu moto huo. Wanaru, na moto khamidatul anfasi, ni wenye kuzima ile miale yake. Moto unavororoma, ule mroromo ule ule pembe za mroromo zile zaitwa al-anfas pia. Sasa asema wanaru, na moto, khamidatun, ni wenye kukatika na kuzima, al-anfas, zile ile miroromo yake. Hapa imependelewa ni shu'latun nar. Wanaru khamidatul anfas min asafin, kutokamana na masikitiko, alaihi, yani husikitikia moto ule, moto wa majusi ule ulikuwa ukisikitikiwa kwa sababu baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulianza kuzima. Wanaru khamidatul anfasi min asafin alaihi, yani ya kuwa moto wa majusi ulizima wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa ile huzni. Wanahru, na mto ambao kwamba pia ukiabudiwa, sahil aini, ni wenye kudidimia ile chemchemu yake, min sadami, pia kutokamana na majuto. Ule mto pia ambao kwamba ulikuwa ukiabudiwa, basi ithr, kufuatia kuzaliwa Mtume ukawa ni sahil aini, Asahi bimaana alghafil, mtu mwenye kughafilika. Alaini kwa maana ya huja kwa maana ya chemchemu, lakini maana iliyopendelewa hapa yani na ule mto wa nahru, mto wakati ulipokuwa wakati huo na ukiabudiwa. Sahil aini ni wenye kughafilika, yani maana yake ni wenye kudindimia alaini ya ile chemchemu yake, yale maji yakamalizika kabisa kufuatia kuzaliwa Mtume. Min sadamin, kutoka na huzni na majuto ambayo kwamba yaliwapata kujua kuwa ashraful khalqi, mbora wa viumbe ashazaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasaa sawata, wasaa sawata, na ikasikia uovu au ikahuzunika. Na sawa ni jina la mji, na hapa utashangaa wasaa sawata, na saa yaja bimaana lazama, imma lazim bimaana, yani ima itakuja ni lazim bimaana hazina, au itakuja ni mutaaddi bimaana ahzana. Mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama saa yalihuzunisha sawa kijiji cha Sawa, na yale matukio yaliyopatikana baada ya mazazi ya Mtume yakawakasirisha watu ambao kwamba wako katika kijiji cha Sawa. Yani maana yake imetajwa kijiji ndio kilichokasirika, lakini waliokasirika ni wale watu. Mimbabi wasalil qaryata, uliza kijiji, chenye kuulizwa si kijiji, ni watu walioko ndani ya kijiji. Sasa wasaa sawata ni mji huu, anghadhat buhairatuha, kilichowaudhi watu wa Sawa, yale matukio kama tulivyosema. An yakuwa hii an, jumla ya an ghadhat buhairatuha iko katika mahali ya raf'i, ndio fa'il ya saa. Saa yani ikawahuzunisha watu wa kijiji cha Sawa. Kilichowahuzunisha nini? An ghadhat, ya kuwa kimedidimia, buhairatuha, kile kibahari chao, mto wao umedidimia, hauna tena maji. Warudda wariduha, na akaregeshwa ule mwenye kwenda kutapilia maji kule, bilghaidhi, kwa hasira, hina dhami, wakati alipokuwa ameshikwa na kiu. Walikuwa watu kwenye kijiji cha Sawa, walikuwa wana mto wao wenyewe wakienda kutafuta maji na wakiuabudu pia katika riwaya zingine, lakini wakati alipozaliwa Mtume kile kibahari ghadhat, kikadidimia maji, yani maanake maji yakaghibu, yakapotea, yakanyonywa na ardhi. Sasa kile kitendo cha maji kunyonywa na ardhi kumalizika katika kile kibahari kile, lile jambo likakasirisha watu wa Sawa, wakawa wamekasirika. Warudda wariduha, na pia akaregeshwa ule mwenye kwenda kutapilia maji. Kaida kila siku ukiwa wewe waendao kwenye tobwe la maji kufuata maji, unaitwa warid, mwenye kwenda. Yule ambaye kwamba ametoka kule sehemu ya maji sasa yuaja zake mjini, yuaitwa swadir. Sasa wale walipokuwa wanaoenda kuteka maji kule, baada ya bahari ile kudidimia maji, warudda wariduha, akaregeshwa ule mwenye kwenda kufuatilizia maji kwenye kile kibahari, bilghaidhi, akaregea na hasira, hina dhami, wakati ambao kwamba alikuwa na kiu na ahitaji maji, lakini maji yamepotea. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amedhihiri, machafu yote yameanza kuondoka. Haya ni baadhi ya ambao kwamba katika abiati ambayo tumetaja baadhi yaliyodhihiri baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba aliozaliwa Mtume Wafursi walijua kuwa kuanzia leo sasa ni balaa, dini zetu hazina mshiko, na kuanzia sasa zitafutika, na kuanzia sasa sisi ni shida na balaa. Kisra na mkusanyiko wake wote na watu wake wote wakawa mbange mbange, wakawa wafarakiana, wakawa wakimbiana kwa sababu ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Sawa bahari yao na ziwa lao ambao kwamba walikuwa wamelizoea, ithra wiladati nabii, kufuatia kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kibahari kikadindimia, kikakosekana maji. Hata ule ambao kwamba alikuwa anaenda kutafuta maji akarudi na hasira na huku kiu imembana. Haya ndio mazazi ya Mtume. Baadhi ya abiyati tumezitafsiri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tutakutana tena katika kipindi kinachokuja insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.